Vodacom, kazi ni kwako.
Ndugu wanahabari, wote tunajua sisi Watanzania tunaamini na tunajua kwamba bunge ndiyo chombo pekee kinachoweza kuishauri serikali na kuiweza kusimamia serikali. Ibara ya 63(2) inatamka hivyo kwamba bunge ndiyo yenye mamlaka ya kuishauri serikali na kuisimamia serikali. Sasa tunashangaa tabia ya baadhi ya wabunge kuweza kususia mijadala inayoendelea bungeni au shughuli zinazoendelea bungeni. Kwa hiyo wanatunyima sisi fursa na tunaona kwamba wanavunja katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 63(2) inayozungumzia uwezo wa bunge na majukumu ya bunge. Tumekuja hapa tunasikitika tabia hii ya kuendelea kususa. Tabia hii ya kuendelea kususa inatunyima fursa sisi wananchi wa kawaida kuweza kujua mawazo mbadala. Kwa hiyo tumekuwa tunapata mawazo ya upande mmoja kwa sababu upande wa pili wamekuwa na tabia ya kususa. Lakini tunataka kujiuliza ni kwa nini wanasusa na hoja zao ni nini? Tumemsikiliza Mheshimiwa Mbowe, kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani na mbunge wa Hai, amezungumza kwamba ni kwa nini wameamua kutoka nje. Cha kwanza anasema wameamua kutoka nje kwa sababu serikali haina mwongozo. Serikali ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli haina mwongozo. Lakini sisi kama wananchi, sisi kama Jukwaa Huru la Wazalendo, tunajua kwamba kuna mpango wa maendeleo. Mpango wa maendeleo mwaka 2000 mpaka 2025. Huo ni mpango wa maendeleo ambao tunaujua na bado unaendelea. Leo hii tuko mwaka 2016. Tunajua mpango upo, dira ya maendeleo mwaka 2025 bado upo. Sasa utasemaje kwamba leo kwamba serikali haina mwongozo? Nyinyi waandishi wa habari mnajua kwamba ni kweli ibara ya 18 na ibara ya 19 ya katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema kwamba kuna kutakiwa kuwe na uhuru, wananchi wanatakiwa wapate uhuru wa vyombo vya habari au wananchi wanatakiwa kupata uhuru wa habari. Ni kweli, hata mimi ninajua hilo. Lakini ambacho kinaendelea Dodoma sio kwamba wananchi wamekosa uhuru wa habari. Hata katiba haisemi kwamba wananchi wanatakiwa wawe na uhuru wa habari wa live. Haisemi hivyo. Ndio maana mpaka leo kuna vikao vya kamati kuu ya CCM, kuna neki ya CCM, kuna neki ya Chadema, kuna kamati kuu ya Chadema, kuna vikao chungu nzima vinaendeshwa kwenye vyama vya siasa. Mbona hawaturushi live kama wananchi wao na sisi tunahitaji tupate live? Kwa nini hawarushi live katika vikao vya CCM, vikao vya Chadema wanavyokaa? Na wananchi tunahitaji tupate live yao, kwa sababu sio kweli watakaa kwenye kikao, baada ya hapo watatupa maazimio na tunapata uhuru wa kupata habari. Lakini hakuna uhuru wa habari unaosema live. Hapana, hata kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano haisemi live, inasema uhuru wa habari. Kwa hiyo ninaomba ndugu zangu wananchi waweze kulijua hilo. Na vile vile wako baadhi ya wabunge wanasema wanapigiwa simu na wananchi kwamba hawaonekani live. Ndugu zangu, wote tunajua kwamba zama zimebadilika na kila kitabu kila zama na kitabu chake. Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli anazungumzia kwamba kauli mbiu yake ni hapa kazi tu. Wewe unataka uonekane live kwenye TV kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 2 ya usiku. Unawaambia wananchi, naombeni mkaniangalie leo nitachangia. Wananchi eti nao wanakupigia simu kwamba leo tunakuangalia live. Yaani tunakuangalia, tukae kuangalia mbunge ambaye una saini posho, unapata mshahara, una allowance, una marupurupu. Sisi tunakaa kuanzia asubuhi tunakusubiri wewe kukuangalia kuanzia saa 3 tunakuvizia mpaka saa 2, tuone muda gani utachangia, tutafanya kazi saa ngapi? Wewe uko kazini, uko live, uko kazini unachangia. Ukishaingia ndani unabonyeza Kidole chako, kidole gumba kinaonesha umeingia bungeni. Unasaini posho, unachukua na mshahara kwa kazi ya kwenda kuchangia mjadala wa bunge, shughuli zako zinazokuhusu. Sisi tunatakiwa tukae nyumbani, tukae tuwashe TV zetu, tukae tukikusubiri wewe, tusiende kazini, tukusubiri wewe utachangia saa ngapi. Hiyo tunasema kila kitabu na zama zake. Hapa kazi tu, watu wakafanye kazi. Kama unataka kumsikia mbunge wako utasikia tu ambayo itakuwa recorded, lakini huwezi kutoka kuanzia asubuhi saa 3 mpaka saa 2 unamvizia mbunge wako atachangia muda gani. Anasema hivi, kuna baadhi ya wabunge, na nilimsikia pia Mheshimiwa Mbowe anazungumza, anasema kwamba watumishi wa serikali wanalalamika kwamba wanashindwa kupata kuona mjadala live. Yaani mtumishi wa serikali unatumia umeme wa serikali, kodi ya wananchi. Umenunuliwa TV na serikali, kodi ya wananchi. Unatakiwa utumie muda wako kuhudumia wananchi. Wewe unakaa kwenye TV kuanzia saa 3 unasubiri nani achangie. Yaani unatumia muda wako vibaya, umeacha kuhudumia wananchi. Wewe unasikiliza mijadala ya bunge. Mwananchi anakuja, anagonga mlango huko ofisini, unamuona pale Mheshimiwa Mwigulu anachangia. Unamwambia subiri kwanza, ngoja niangalie kwanza bunge. Hatuwezi kufanya hivyo. Hapa kazi tu, lazima tubadilike na tujue kama zama zimebadilika. Kwa hiyo wananchi, mimi ninawaomba kabisa wananchi, kama na nyinyi mnataka muwe mnaenda mnawaangalia hao watu, mnaacha kazi zenu na shughuli zenu, basi mwambie wao wanatumia posho, ili msiende kulima, msiende kufanya biashara, mkae kwenye TV asubuhi mnaangalia live TV wenyewe wakisaini posho. Kwa hiyo hiyo hatuwezi kukubaliana nalo, na tunawaambia wananchi wala msipoteze muda. Wao wanatuhamasisha tuwaangalie wakiwa live, wakiwa kazini, wakipata posho, sisi tukiendelea kuendelea kuugulia na kulalamikia serikali. Hauwezi kupata maendeleo bila kuweza kufanya kazi. Lakini ndugu zangu, bado sisi kama wananchi tunajua kwamba hatuhitaji sana wawakilishi wetu ambao ni wabunge kujikita katika mijadala ya kuonekana live au kuto kuonekana live. Sisi wananchi tunajua Mheshimiwa Rais alituahidi akiwa na nadi ilani ya chama chake. Tunajua wabunge wetu katika majimbo walituahidi wakiwa wananadi ilani ya vyama vyao. Tunaomba wabunge wa bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wajikite kutekeleza ahadi zao katika majimbo yao walizowaahidi wananchi. Wananchi wanauelewa, wananchi wanajua kama uliahidi barabara ukajenga barabara, kama uliahidi utaleta maji ukaweka maji, wananchi hawahitaji kukuona live, wanahitaji utekeleze ahadi ambazo ulikuwa umewaahidi. Mheshimiwa Rais ameamua kutekeleza ahadi ambazo alikuwa ameziahidi. Lakini pia kwenye vyombo hivi hivi vya kuonekana live, mimi nawashauri pia na serikali waachane kuonesha live masuala yao yanayohusu serikali, kwa sababu kuna kuwa nao lazima tuondoe double standard. Tunaposema kwamba bunge lisioneshwe live, kwa sababu wananchi wanatakiwa wawe kazini, na serikali pia masuala yao ya kiserikali, sijui ufunguzi wa daraja, sijui ufunguzi wa mwenge, sijui hii ni sikukuu. Kuna sikukuu za kitaifa, sawa, hiyo unaweza kaonesha live, lakini kama sio sikukuu ya kitaifa, pia nao serikali wasioneshe live shughuli zao, ili tu balance wananchi tujue kabisa kwamba muda huu ni muda wa kufanya kazi. Kwa hiyo nawashauri serikali na naiomba sana, naamini serikali hii ni sikivu, watanielewa.